Hifadhi ya Taifa Tarangire inajulikana kama The Elephant Paradise. Ni hifadhi ambayo ni nzuri, imerembwa na miti ya aina mbalimbali pamoja na miti mikubwa ya mibuyu. Ni hifadhi ambayo wanapatikana aina zaidi ya 500 za ndege. Ino, hawa ndege nawaona hapa wanaitwa HondoHondo. Kwa hifadhi hii ya Tarangire tuna aina ngapi za hawa ndege?
Kwa hifadhi ya Tarangire tuna takriban kama aina nne hivi. Tuna mkubwa kabisa kuliko wote ambao ni mweusi ambaye anaitwa Southern Ground Hornbill. Tuna African Grey Hornbill, tuna Von der Decken Hornbill ambao tunaye mbele yetu, tuna na Red Billed Hornbill. Au ndio hornbill tu wanaopatikana kwa Tarangire. Tunamuita hornbill kwa sababu ya huo mdomo wake ambao umekaa kama pembe. Wale unapowaona pale ni jike na dume. Huyo mwenye mdomo mweusi ndio jike, dume ni huyo ambao unamuona mwenye mdomo mwekundu.
Dume ni mzuri, ana umbo zuri, mdomo wake mzuri kuliko jike. Inakuwaje kwa hawa ndege?
Ndege na baadhi ya wanyama wengine, madume ndio wanavutia majike. Kwa hiyo ili ndege kuweza kuvutia ni kwamba anakuwa na kitu ambacho kinang'aa kwa ajili ya kuattract wale females. Ukienda mbali zaidi kwenye jamii nyingine ya ndege, kuna wengine kabisa mpaka rangi inabadilika moja kwa moja.
Hebu angalia hapa kwenye huu mti, ili tundu ni wao wamelitoboa au
Hilo tundu ni kwamba lilikuwepo. Wao wanachojaribu kufanya, wanafanya kama modification kidogo. Ukiangalia huyo jike
ndio?
anaenda chini, anachukua tools tofauti tofauti, kama pale unaona ana jiwe, anajaribu kutumia hilo jiwe kwa ajili ya kuongeza hiyo njia kidogo. Unavyoona anavyogonga gonga pale ni kwamba anajaribu kuongeza ile njia kidogo. Jamii ya HondoHondo ni jamii ya ndege ambayo kwa Kiingereza tunasema ni hole nesters. Ni kwamba kiota chao lazima wanatumia kwenye miti, aidha mti ulikauka ama ulikuwa umetengenezwa aidha na ndege mwingine, alafu wao wanakuja baadaye na wao kutumia hilo tundu. Kwa hiyo ndio tunawaita hole nesters. Kwa wanachokifanya dume na jike ni anajaribu kumhamasisha yule jike. Kazi kubwa inaonekana jike ndiye anaifanya, lakini dume pia anajaribu kumhamasisha, na kama unavyoona, angalia, ameenda chini, amerudi na ni kama mdudu hivi,
Anamlisha yule ndege jike.
ni kama kumpa hamasa. Wakati huo huo anaendelea kuandaa kiota chao.
Ino, haya maisha nayoona hapa kwa huyu ndege kama ya maisha ya Wamasai, maana mwanamke huwa ndo anajenga nyumba, mwanaume anakuwa hayupo kwenye ujenzi wa nyumba. Lakini kwa ndege ni tofauti. Hapa naona mwanaume yupo, yeye ashiriki hata kugonga, kupanua lile tundu la ule mti.
Hayo ndio maana ya mapenzi halisi, ambapo jike yuko bize kuandaa kiota, mwanaume na yeye hajamuacha mbali, yuko karibu, anaendelea kumhamasisha huku akimtafutia na chakula, ambayo maisha hayo yataendelea mpaka watakapopata watoto.
Ino, mbona naona kama wanang'atana pale, alafu majike sana sana ndo wanang'atana, wivu au?
Kwa hornbill ni kwamba wanaishi kwa pea, kila mmoja anamtambua mwenza wake. Lakini hapa ni wanajaribu kugombania ili eneo kwa ajili ya kuzaliana. Ndio maana pale unaona kama wanajaribu kugombana, yule jike ni kama anajaribu kufukuza wale waondoke kwenye ile eneo lake, wasije wakamuibia sehemu yake ya kuzaliana.
Niko na Ino hapa Tarangire, tulikuwa tunamwangazia ndege HondoHondo, mlezi wa wana. Walikuwa katika maandalizi ya kuandaa kiota kwa ajili ya kutaga mayai. Utalii popote, fahari ya nchi yetu.